Mamlaka ya utunzi wa mazingira nchini NEMA inaweka mikakati kuhakikisha kwamba mifuko ya plastiki inayopigwa marufuku mwaka jana haingii humu nchini kupitia mipaka ya mataifa jirani ambayo bado hayajapiga marufuku mifuko hiyo. Nicky Gitonga na mengi zaidi.
Ni katika kikao kilicholeta pamoja maafisa wa mamlaka ya utunzaji mazingira nchini NEMA kilichoongozwa na mwenyekiti wake John Konchellah pamoja na maafisa kutoka idara mbalimbali kutoka kwa serikali, ambapo juhudi za kukabili utumizi wa mifuko ya sandarusi zilijitokeza.
Tunakaa kama one government to ensure kwamba hakuna plastic ambayo inaweza kupitia hapa sasa kwenda Mombasa, kwa maana ile ambayo inatumika Mombasa inapitia hapa Lungalunga, Taveta na zingine zinatokea upande ya Kilimanjaro.
Tulishika kiasi kubwa na tukapeleka kotini, na hao watu ambao walikuwa wanaleta wakapewa faini.
Kutopigwa marufuku kwa utumizi wa mifuko ya plastiki kutoka mataifa jirani ya Tanzania na Uganda kukitajwa kama chanzo kikuu cha kudumaza juhudi za serikali kukabili utumizi wa mifuko hiyo.
Yetu ni kuhakikisha ya kwamba ile ambayo inakuwa manufactured Tanzania itumike Tanzania, kama ni Uganda itumike na ibaki Tanzania, lakini wasilete ili kuharibu mambo ya mazingira ya Kenya. Jana tulishika Busia lori mzima ambayo ilikuwa inatarajiwa kuja Kisii. So our border posts are fully activated.
Huku wauzaji wa maji kutumia chupa za plastiki wakipewa notisi na mamlaka ya utunzaji mazingira nchini NEMA kutafuta mbinu mbadala za kuuzia maji wateja wao badala ya kutumia chupa za plastiki.
Tunataka kuattach value kwa chupa, kwa maana the moment tukijua ya kwamba hiyo chupa ni resource, not a waste, watu wataokota, watachukua kwa recycling plants, alafu itabadilishwa iwe a certain product which can be produced, a byproduct of plastic.
Mimi ni Nicky Gitonga.